Mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga ndani ya siku mbili hizi, yaani kuanzia leo Jumatatu na kesho Jumanne, jezi ya msimu ujao ya Young Africans itakwenda kuonekana ndani ya siku mbili hizi. Tunashindwa kusema exact kwa sababu kuna surprise tunataka tuzifanye, lakini jueni tu kwamba ndani ya siku hizi mbili uzi mpya wa Young Africans Sports Club utakuwa umeshajulikana. Kwa hiyo wale ambao mnataka kununua, andaeni vibunda kabisa. Ndani ya siku hizi mbili tunakwenda kuintroduce jezi bora ya muda wote ambayo safari hii tumechukua designer kutoka Ufaransa. Hili jambo nalisisitiza kila muda. Tumechukua designer kutoka Paris, Ufaransa. Hizi alizotupa hizi ndugu zangu mnazoziona hizi ni jezi tu za training. Ni training kit. Sasa kama training kit imenyooka namna hii mpaka leo bado watu mnaijadili, na wahakikishia jezi yetu ya msimu itakuwa jezi bomba kweli kweli. Na ndio maana utambulisho wake, uzinduzi wake utakuwa ni wa kipekee na wa kitofauti. Lakini nimewapa leo taarifa kwamba ndani ya siku mbili, maana ya leo Jumatatu inshallah na kesho Jumanne, hazitamalizika siku hizi mbili, jezi ya Young Africans itakuwa imeshafanyaje? Imeshajulikana. Jambo la pili ambalo ni jambo la msingi sana, ndugu zangu waandishi wa habari na wanayanga wote, leo usiku majira ya saa 5 hapa makao makuu ya klabu tutampokea mshambuliaji bora wa muda wote barani Afrika, Peter Shalulile. Leo saa 5 tutampokea. Maneno yamekuwa mengi sana huko mtaani. Oh, Yanga wamtambulisha hivi, mara sijui mchezaji hivi, mara sijui hivi. Nimeona pia kuna kikundi cha wahuni kimetengeneza picha, sijui Peter katambulishwa Kuwait, sijui katambulishwa Qatar. Yote ni kiwango cha watu kutokuamini kwamba kweli Peter Shalulile atacheza Yanga msimu ujao. Nafahamu maumivu mnayoyapitia. Nafahamu jinsi mnavyofunga macho mkiwaza mabeki wenu, alafu mkimfikiria Peter Shalulile mnatamani hii habari iwe ndoto tu, huyu bwana asitue nchi hii. Nawaomba wanayanga wenye nafasi, leo usiku tuijaze makao makuu hapa, tukimpokea Peter Shalulile ajue amekuja kwenye timu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Kuanzia saa 3 usiku naomba wanayanga tuwe tumefurika hapa tukiwa tunampokea Peter Shalulile kutokea njia hii, aone kabisa na kwenda headquarters, mahala ambako historia ya mpira imelala. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kuanzia saa 3 mje hapa, ikifika 4:30 nafunga mlango. Hatuwezi kuwa tunamleta the greatest of all time kwenye upande wa kushambulia alafu kuwe kuna movement za watu. Peter Shalulile, naona kama Kaini una mashaka. He is the GOAT, greatest of all time kwenye upande wa washambuliaji. Hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika Afrika kama Peter Shalulile. Hajawahi. Imechezwa Champions League, imechezwa Confederation, hajawahi kutokea mshambuliaji aliyokamilika, package iliyojitosheleza kama Peter Shalulile. Na huyo mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga, na leo usiku atakuwepo makao makuu hapa kuwasalimia wanayanga na kuzungumza nao. Shughuli ikiisha hiyo nitawaambia kwa nini matukio ya Yanga msimu yameenda usiku tu, saa 5 tu usiku. Tuna jambo letu pia kwenye hiyo saa 5 usiku. Yaani mwaka huu tumejipanga kivyo vyote vile, tumejiandaa. Kwa hiyo saa 5 usiku, waandishi mwisho saa ngapi tumesema? 4:30 nitafunga mlango. Tunazuia movement zote. Wanayanga watakuwa wameshafika, wameshafurika hapa. Tunakwenda kumpokea Peter Shalulile. Nyie andaeni maswali, yeye atakuja kuyajibu. Si ndio eh? Maana swali lenu la kwanza, imekuwaje umechagua Yanga? Najua mnalo. Hilo mnalo, imekuwaje umechagua? Kama mnashangaa hivi. Yaani kama imekuwaje Peter umekuja Yanga? Yaani hamuamini. Anakuja saa 5 na kiti hiki. Atakaa mnyama Peter Shalulile saa 5 kwa mara ya kwanza mtamuona hapa. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi, tuje tumpokee the greatest of all time Peter Shalulile mnyama Shashaman. Simalize maneno mimi. Kuna maswali? Lete maswali baba.
Shukrani. Ally, hongereni kwanza kwa namna ambavyo mnaendesha mambo yenu.
Asante sana baba.
Tunataka kufahamu siku ya kilele cha ya tarehe mtacheza na timu gani?
Yeah. Tutacheza na timu gani? Hii habari nitunzie. Kesho nitaitangaza.
Acha leo tumalize kwanza hizi habari hizi za wadhamini, tumalize na habari ya Peter Shalulile. Kesho nitakuja kuwaambia, si mtakuja airport tukiwa tunaondoka eh? Maana tunasafiri saa 4, maana yake by saa mbili mbili muwe mshafika pale. Kesho nitawaambia timu ambayo tutacheza nayo. Ilikuwa ngumu ndugu yangu. Ilikuwa ngumu kupata timu yenye ujasiri wa kukubali kucheza na Yanga kipindi hiki. Ilikuwa ngumu sana, lakini hawa tumeweza kuwa convince kwamba ni mechi tu ya kirafiki. Hakutakuwa na purukushani yoyote. Sisi wenyewe tuna mechi tunajiandaa nazo, kwa hiyo itakuwa ni kawaida. Na mpaka wametuuliza mnapanga lineup ipi? Mtaenda na kina Mwijage au mtakuja na kina Zokwan? Tukaambia hayo ni mambo ya kocha. Ila nyie njooni, it's just friendly tu. Kwa sababu unajua hivi tunafanya mechi za kirafiki, mtu kala saba, mtu kala saba, pia sio habari ambayo watu wengi wanaipokea vizuri. Kwa hiyo tumewaelekea, tumewaomba kwamba ni friendly game. Ni mechi ambayo Yanga tutacheza kirafiki tu, lengo ni wana Yanga waone timu yao. Kwa hiyo kwenye kuona timu yao, kwa sababu naongea Kiswahili si hawasikii, watakutana na vitu vyote kwa pamoja. Kwenye Yanga kuona timu yao na timu kwa pamoja hapo hapo. Swali la pili, karibu Zai.
Msemaji, press ile iliyopita ulisema Yanga bado wachezaji wawili wa kimataifa.
Yeah.
Namba 6 tayari, Fred Ngoma japo hujalizungumzia hapa. Bado mwingine ambaye pia ni wa kimataifa au tayari mmemaliza?
Hatujamaliza usajili ndugu yangu Zai, usajili bado kabisa. Na kwa taarifa ambayo jana ameizungumza pia rais wa klabu, maana yake usajili bado. Yaani bado. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tumeshafunga funga, lakini bado usajili haujakamilika. Msimu huu nimejitahidi sana sana, kama mmegundua sana, friji langu linatunza kidogo vitu. Kwa hiyo nataka Mwenyezi Mungu anijalie pia hapa mwisho panapoogopesha nisiseme lolote. Tumeshamshusha Fred Ngoma, na huyu Ngoma huyu tumewaambia huyu ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sijui kama mnaelewa vizuri. Ni kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Sasa inabidi uwe mtu unayejua mpira, shirikisha labda wakubwa waliokutangulia kuona jua, watakueleza maana ya kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu anakuwa kwaje. Ndio kuna vitu ukiambiwa inawezekana umri bado. Tafuta kama mna wazee bado, mna baba wakubwa nyumbani, waulizeni hilo swali. Ukisikia kiungo wa chini uwezo wa juu, maana yake nini? Atakutaarifu kwa ufasaha. Huyo ndio Fred Ngoma. Fred Ngoma yuko tayari hapa na train na timu, na kesho atakuwa kwenye safari kuelekea Ushirombo. Kwa hiyo wana Ushirombo watapata nafasi ya kumuona Fred Ngoma akitrain kwa mara ya kwanza mbele ya macho yao. Kwa hiyo usajili bado. Na usajili bado maana yake sio kwamba tutachukua muda mrefu hapa. Tunataka Mungu akitujalia kheri na uzima, tarehe 12 Yanga yote iwe tayari.
Tarehe 12?
Ndio mipango.